Naitwa Origin Dennis, natoka katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika idara ya sayansi za uhandisi na teknolojia. Katika idara hiyo tunazo digrii tatu. Moja inahusu na mambo ya uchakataji wa mazao, na ya pili inahusu mambo ya umwagiliaji, na ya tatu inahusu mambo ya uhandisi katika kilimo. Tunafanya kazi mbalimbali. Moja kati ya kazi kubwa tunazozifanya ni kubuni teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia nchi hii katika mambo yanayohusika na kilimo kwa ujumla. Na teknolojia hizo zinaweza zikaendana na kama digrii zetu zinavyofundishwa. Zinaweza zikaendana na uchakataji wa mazao, zinaweza zikaendana na kulima kwa ujumla na mitambo yake, na zinaweza zikaendana na mambo ya umwagiliaji. Na katika hali hiyo hiyo, tumefanya ubunifu wa aina mbalimbali. Tunazo teknolojia ambazo zinahusika moja kwa moja na kuwafikia, zinafaa kufanya kazi kwa wakulima wa aina zote, wakulima wa kipato cha kati, wakulima wenye kipato kikubwa, hata wakulima wenye kipato kidogo. Teknolojia ambazo hazihitaji kutumia nguvu sana, hazihitaji kutumia gharama sana, na ni teknolojia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuzitumia bila hata kuboreka. Mojawapo ya teknolojia za namna hiyo tulizo nazo ni teknolojia zinazohusika na kupukuchua mazao, ni teknolojia zinazohusika na kufanya kazi za umwagiliaji, na teknolojia zinazohusika na mambo ya kutifua ardhi, teknolojia zinazohusika na masuala ya kupima hiyo ardhi yetu. Kwa mfano tunasema kufanya survey ya ardhi, na baadhi ya vitu tumevileta katika hapa Nane Nane. Mfano katika Nane Nane hii tumekuja na teknolojia za kupiga dawa kwenye magugu. Tumekuja na teknolojia za kufanya umwagiliaji kwa kutumia simu ya mkononi. Tumekuja na teknolojia zinazoonesha namna ya kutumia ndege kupiga picha ardhi na kuweza kusema mambo yanayopatikana katika ardhi hiyo. Mfano, kwa kutumia ndege tumeonesha hapa kwamba mtu anaweza kupiga picha kwa kutumia ndege na hiyo picha ikawekwa katika mitambo na ikaonesha kwamba mazao yamekomaa ama mazao hayajakomaa, ama mazao yapo shambani, mimea imeota vizuri ama haijaota vizuri, ama ikaonesha kwamba sehemu fulani kuna mbolea ama udongo ule inawezekana usiwe na mbolea, ama sehemu fulani kuna hali ya kuonesha kwamba kuna mito ama hakuna mito, ama kuna miinuko ama hakuna miinuko. Kwa hiyo hizo picha tulizonazo hapa zimepigwa na ndege, na mtu anaweza akajua shamba hata kama ni kubwa kwa kiasi gani, akaweza kutambua kwamba hapa shamba langu lipo katika hali fulani. Teknolojia ya namna ile inaweza pia ikahesabu hata mazao yaliyoko shambani, mfano ikakuhesabia miembe iliyoko shambani ni kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inapatikana na huduma yake ipo pale katika idara ya sayansi za uhandisi na teknolojia. Na tumetumia pia kamfumo kengine ambako mkulima anaweza akabeba mgongoni, lakini hatopiga kuweza kutengeneza pressure ya kumwaga dawa shambani. Atatumia tu mota ndogo iliyo katika keni iweze kutoa dawa katika mazao yake bila kutumia nguvu. Na mota hiyo inaweza ikakaa hadi masaa 8 ikiwa inamwagiliwa iwapo itakuwa imechajiwa vizuri. Na gharama yake ni nafuu tu kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo ako ni kamfumo kadogo na kenyewe tumekuja nako hapa. Lakini pia tumekuja na mfumo mwingine ambao kwa wakulima wetu tungependa sana waweze kuona. Ni mfumo ambao wenyewe unatumia simu yako ya mkononi kuweza kuwasiliana na kuendesha vifaa vyako vya umwagiliaji shambani. Mfumo huu faida yake ni moja. Unaweza ukawasha mfumo huu wa umwagiliaji ukiwa umesafiri, kwa sababu una simu yako, ukawasha ukiwa kazini, ukaweza kumwagilia kwa kutumia message ukiwa labda uko ndani ya basi ama uko kwenye kazi yako yoyote. Hauhitaji kuwa shambani. Wewe cha msingi unakuhakikisha una tenki la maji, una pampu yako pale, kuna kaumeme kidogo na udongo wako huko umepandwa vitu. Kwa hiyo ni rahisi wewe kuweza kutuma message ukawasha pampu, ukatuma message ukaizima, lakini ukatuma message kwa haraka haraka pampu ikaanza kumwagilia na yenyewe ikaangalia kwamba je, kwenye udongo kuna maji. Ikikuta kwenye udongo kuna maji, basi haitomwagilia. Ikikuta kwenye tenki hakuna maji, basi haitomwagilia.
Kwa hiyo yenyewe huo mfumo unaangalia kwamba je, ni kitu gani kinaendelea. Ikikuta maji yapo, udongo hauna maji, inamwagilia. Ikikuta maji yapo, udongo una maji, hakuna kumwagilia. Kwa hiyo ni mfumo ambao wewe unakuwa unawasiliana nao. Unaweza ukauliza, ukatuma message ukauliza, je, umemwagilia? Mfumo ukakujibu ukakwambia ndiyo, nimemwagilia. Udongo wako ulikuwa una unyevunyevu, sasa hivi umekuwa na unyevunyevu, na ndiyo maji hata kwenye tenki hayakuwemo, sasa hivi yamo, ama sikumwagilia kwa sababu hapakuwa na maji na udongo wako ulikuwa labda, ama sikumwagilia kwa sababu udongo ulikuwa hauna, ulikuwa una unyevunyevu unaotosha. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao ni kama tunasema unaweza kuoperate vifaa vyako kwa kutumia remote. Sasa remote yako ni simu. Shamba lako ama greenhouse iko hapa Morogoro, wewe uko Kigoma, uko Shinyanga, uko Bukoba, uko Dar es Salaam, uko Arusha, wewe unafanya kazi yako ya kumwagilia. Haikuhitaji kuwa pale. Kwa hiyo inakuondolea usumbufu wa kutofanya kazi nyingine kwa sababu eti umekwenda kumwagilia. Utake kumwagilia asubuhi, utamwagilia asubuhi. Utake kumwagilia jioni, utamwagilia jioni. Na muda wowote unaweza ukazima pampu kutokana na wewe unavyotaka, na muda wowote unaweza ukaiwasha pampu kwa kutumia simu yako. Faida ya mfumo huu, unatumia vifurushi vya kawaida tu. Tunajua kwa sasa hivi tunanunua vifurushi. Tunanunua muda wa maongezi, tunapewa vifurushi vya kutosha, lakini kwa kutumia vifurushi hivyo kumbe vingetusaidia kufanya kazi zetu za kilimo, hasa katika kumwagilia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Tafiti zetu zinaonyesha kwamba zina manufaa kwa wakulima, tena hasa wale wakulima wa chini, kwa sababu tunazo tafiti ambazo zinakuja na ubunifu ambao unaweza kumfikia mkulima hata yule mdogo. Kwa mfano tunavyozungumzia mashine ya kuweza kusukuma ikapiga dawa shambani, hiyo ni mashine ambayo kila mmoja anaweza kuimudu na hitaji umeme. Tunapokuja kwenye mashine inayotumia simu, tena sio lazima uwe na simu kubwa. Kwa mfano simu hizi ndogo ndogo tu zinazoweza kupokea message kama kawaida, ambazo sio smartphone. Mkulima tunaamini hii anakuwa na simu ya namna hiyo, bado inaweza kutumika kufanya kazi za kumwagilia. Tunapokuja na kwa mfano mfumo ambao unatumia pikipiki kupukuchua mahindi, kwa sasa hivi tunazo pikipiki nyingi sana hapa Tanzania na zinaendeshwa na vijana wengi sana walio mjini na walio vijijini. Lakini kwa kutumia pikipiki yake anaweza aidha kufunga ile mashine pale juu akatembea nayo, anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, akiwa anafunga pale pikipiki yake na anafunga pale mashine yake, na anaweza kumpukuchulia mtu mahindi. Kwa hiyo hiyo ni mfumo kabisa ambao mkulima mdogo mdogo mwenye pikipiki yake ama mwenye kukodi pikipiki anaweza akaweza kutumia kupukuchua mahindi. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya mifumo midogo midogo ambayo moja kwa moja inamfikia mkulima na mkulima wa aina zote bila kumchambua kwamba huyu ni mkulima mkubwa au mkulima mdogo. Katika maonyesho haya tunawakaribisha sana watu mbalimbali wanaohusika na mambo ya kilimo waweze kuja kujionea teknolojia mbalimbali. Maana wakija hapa watajifunza vitu vipya. Vitu tulivyokuja navyo hapa ni vitu vipya kabisa. Yaani ni vitu ambavyo muda mwingine unaweza usiende kuviona ukavipata kwingine. Ila hapa sisi tumefanya kazi ya ubunifu, kwa sababu kazi ya wahandisi ni kufanya ubunifu. Kwa hiyo kitu kinacholetwa hapa mara nyingi inakuwa ni cha ubunifu, na ni mtu akija hapa anaweza kuondoka na kitu kipya kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha kila wakulima walio kona tofauti tofauti za hapa Tanzania waweze kufika maeneo ya Nane Nane hapa Morogoro, waulize kabisa banda la SUA, na waulize kabisa kwenye idara ya sayansi za uhandisi na teknolojia, ili waweze kuja kujifunza hizi teknolojia na waweze kuja kuzipata pale idarani, na watazipata kwa gharama nafuu.